Kwamba tuko na Brida na tuko na Marion, na siku ya leo tunazungumzia ni sherehe tu ama wewe una target kubamba umati. So tuanze na we Marion, unapigaga sherehe?
From time to time, sherehe lazima.
From time to time ni kama, hebu tupatie frequency. Is it every week? Is it once a month? Is it ile siku sherehe imetokea? Is it Monday to Friday? Which is which?
Kama mara ka tatu.
Mara tatu kwa Wiki.
month.
Oh, kwa month.
Eh, kwa mwezi.
Na is it weekly ama ni weekend?
Weekend tu, lazima ikuwe weekend.
Okay. Na we Bridan?
Yes, mi hupiga sherehe, but it depends on the occasion. Kama kuna kitu na celebrate, nitapiga sherehe, but not a weekly basis.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo lazima kuwe na kitu kama maybe umeitwa ama kuna hafla fulani.
Yeah, nimeitwa event, maybe vitu kama hizo. Alafu kama maybe nimeshinda kitu ama kuna kitu achievement nimefanya, yes, nitapiga sherehe vibaya sana.
Okay.
Yeah.
Na wewe?
No. We are looking at this on legal terms.
Sasa kwani kuulizwa kama wewe unapiga sherehe kuna shida gani?
Ah.
Wewe unapiga sherehe. Ya huyu jamaa inakuanga Monday to Friday.
Wow.
Jamaa akitoka hapa pale ukimtafuta kwa simu kuanzia saa 10 utajipanga. Utajipanga. Alafu tena kitu jamaa unifurahisha. Si ameanza sherehe Monday. Juzi unamwona hapa jamaa ako fresh. Hey, bro. Hey, enyewe congrats. Sijui, I don't know how you do it, but man, I salute you, my brother.
It's daily.
Sherehe ya Jafe ni Monday to Sunday. Yaani yeye anaga siku, anaga kalenda, anaga tarehe.
Unitangaza kwa radio.
Ni ukweli. Kwani kuna shida gani lakini? Own it, own it.
Ah.
So ile once in a while umesema maybe mara tatu kwa mwezi. Na wewe Bridan, how many times in a month?
Okay, nikiweza kuwa nashinda kila kitu, as in, nikishinda maybe nataka kitu achievement, maybe nishinde hata kama ni kila siku na nimeshinda nitapiga kila siku.
Utaenda,
But kama ni kwa maybe nishinde once per month, nitaenda Yeah.
Utaenda once per month.
So ni aina nini, iko na variations, yeah.
Okay, kwa hivyo it's conditional. Okay.
Yeah.
Sasa maybe Marion, umeshai kujipata kwa situation ambayo mmeenda out na wewe unajua vizuri sana kwamba maybe kwa mfuko tu mimi niko na hela tu ya kunisukuma nifike mu mwezi, ama hata nimepiga nyumbani simu na nikasema jamani nitumieni ka pocket money, mzazi akasema mimi sahii siko vizuri. But you are out, marafiki zako wote ambao mko nao maybe wanajiweza, alafu at some point you had to fake it. Kama hiyo situation ishai kukutokea?
Mwanzo mi I tend to choose marafiki ambao they have more to lose than me.
Okay.
Kusema tu ukweli.
Wow.
Rafiki mwenye ananiambia if it's common courtesy. Ukini invite, jue wewe ndio umeni invite.
Wewe ndio utalipa.
Wewe ndio unalipa hiyo bill. Na tunaongea before tufike huko. Hivyo tu to prevent aibu zingine.
So hiyo situation haijai kukukuta?
Haijai nipata.
Okay. Bridan, ushai kupatikana na situation kama hiyo? Kwamba maybe umeenda out kucelebrate kitu, alafu ukajua vizuri sana kwamba I cannot afford this, but ile tu kuficha white inabidi nidanganye danganye danganye hapa siku isonge.
Yes, hizo situations zitupata sana. Na ina depend, na inaweza sema campus lazima ukue mtu uko ready tu for anything. Hata hizo situations zikuwa mingi. Na I can say mimi nikiweza kuwa na doki, hata maybe umesema huyu anapati kila siku, najua kuna
Jafe ni mtu wa kila siku sherehe.
Yenye age yake ako na pesa. So maybe yeye ndo maana anapati kila siku. But sisi campus unapatanga mara mingi ni kuinama. So hauwezi party kila saa. Yeah, but hizo situations zikikuja unaenda tu.
So ishai kufanyikia kwamba uko mahali unajua kwamba hapa kweli I cannot afford, but I am here na inabidi tu, yani I have to fake it. To make people believe that I can afford it, but in actual sense kidogo ngori.
Yes, many times. Yeah, many times.
Tupatie story. What happened?
Tupe story.
Give us one that stands out.
Okay, there is this day. So ilikuanga on a graduation. So kulikuanga na graduation, wenye walikuwa mbele yetu wanakuja kugraduate. Na I had friends from there. So wamekuja na ao wako na do enough za kwenda kupati.
Kupati.
But saa you see they were my friends. So mi nikasema Ai manze, siwezi angusha hii mbogi, eh.
Utasimama.
So Siwezi angusha hii mbogi.
Usiangusha mbogi. Usicheze chini.
Eh, walikuwa mabro, so nikaamua, ah, acha nifanye nini, acha tuende. So tukaenda na tukaingia na tuka split bills, but mi najua sina do kwa M-Pesa. Nashangaa wa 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 wa. Sasa nitafanya nini?
Sasa ukafanyaje?
Ilikuwanga mbaya juu tulitolewa na mabouncer.
Waga mbaya. Majamaa hapa kila mtu anatoa 4K hapa.
Mlikuwa mmepiga drinks za ngapi?
Sasa si unajua ni campus, sasa watu wamekuja wana expect au wako na do, wametoka ku hustle, unajua ni ile wametoka maybe 3 months, hizo 3 months wako wamekuwa job. So nyinyi mko campus, nyinyi mko shule bado, so hamna pesa. So tukaambiwa, tukasema tugawane, but sasa mimi nikasema, John mabro, ah, twende nitata. Okay, nilikuwa nimesema kuna msee nikiwa hapo, kuna msee nikipigia anakuanga sure.
Utapigia mtu.
Ata come through.
Eh, anakuanga sure ata come through. So hiyo siku nikipiga, I don't know, sijui alikuanga busy ama nini, but nilikuwa nampigia, akishika tusikizani. After some minutes akazima simu.
Na ushasema itisha iko nini?
Eh,
Eh? Kwanza unasema, ah, msikunywe hiyo radio, leta black.
Eh. Wewe, ilikuwa mbaya.
Sasa hiyo bili ilikuwa ngapi collectively?
Ilikuwa mbaya. On my side ilikuwanga 2K.
Ndo ulikuwa unafaa utoe.
Ulikuwa unafaa kutoa.
Eh, mimi. Unajua 2K kwa comrade jameni.
It's a lot of money, honestly.
It's a lot.
Na hiyo ulikuwa na how much mbele nyuma?
Nilikuwanga na 490, 490, 490.
Mama yangu. Hapa unasema tutafanya nini?
Hiyo mpaka imepeanwa mpaka hizo 490 something. Hey, hey.
I can remember the exact numbers. Ilikuwa mbaya juu tuliinuliwa. Sasa unajua juu hizo bill au hata hao wasee, as in hizo bill venye walikuwa wamepanga do zao hazingefika hizo 2K, as in ilikuwa fixed budget pia hao. So hadi hao wakijaribu kuchanga changa hawa Haifiki.
Haifiki.
Sasa si ibidi tuinuliwe si wote.
Mkatolewa.
Tukatolewa si wote.
Hey, tena na mlienda kama mjalipa bill ama mliacha whatever you had?
Sasa tulilipa hizo, sasa hizo zingine zikabaki.
Lakini hamkupigwa.
Sasa tukaambiwa tusionekana hapo tena.
We. Lakini guys, ebu I have to ask you a question. Nyie hamuoni kama saa zingine it's important hata hiyo kujieka kwamba mi naweza kufanya, but unajua vizuri sana kwamba huwezi kufanya, but just to kujenga jina kwa marafiki. Me, I think it's important sometimes.
It's important juu hadi hadi hiyo bond mna nini, mna creating bond, as in hizo events ndo ziufanya mna bond yenyu inakuwa strong.
Honestly.
As in mna go through, ni ile kama couples yenye mnaambianga mna go through hardship together.
Mnakumbuka hiyo story.
So mkiwa mabeshte, hata tukiwa hapa nje unapatanga jua vitu zenye tumepitia. Ukipata maybe gig, unaambia bro, kuna gig iko hapa, kujia tokea tokea. Yes, ina building hiyo bond.
No, like, unajua lazima uuze uoga, Mkash.
Sana.
Lazima uuze uoga. Kama unaona kwa meza watu wameitisha hii brand, hii brand, hii brand, lazima upandishe.
Na huwezi afford.
Eh, huwezi afford lakini utapandisha. Lazima ushtue umati.
So Marion is asking utalipaje?
Utalipa na nini?
Ah, tutajua tu.
Tutapanga.
Kesi baadaye.
Kesi baadaye.
Ese itajipanga.
Hata kama ndaenda kufungua ile jikoni inakuaga pale kwa club.
Utoke na back door.
Nitoke na back door. Lakini nisha prove point.
Marion, what
Hapana, Jafe anaongea hivyo kwa sababu yeye ni mwanaume. Sisi wasichana, aibu kwanza, aibu. Una imagine ukiinuliwa kama msichana kutoka kwa club, ati unaambiwa unainuliwa hivi kutoka nyuma. Sasa hizo ni aibu gani?
Unatupwa nje.
It's very embarrassing kwa msichana, honest.
Unavaa hoodie. Unaenda hoodie.
Ni siku hata.
Unaenda na hoodie aje kwa bar?
Hauwezi enda na hoodie.
Haiwezekani.
You must luku.
Lazima uvae ukae vizuri.
Luku lazima ipigwe. So Marion, for you, you're saying as a woman, hiyo mambo like wachana tunayo.
Lazima luku. Wachana tu nayo. Aibu zingine as a woman inabidi ujipange kabla uende mahali.
Chorea chorea.
Chorea. Jafe anaongea hapa kwa sababu yeye ni mwanaume. Aibu kwake hiyo, unajua tumezoea wanaume kubeba bebwa ama kufukuzwa kwa club. Una imagine msichana, kila mtu atasema prejudgment, prejudice. Atasema, "Oh, maybe ni wa mchele. Oh, maybe amefanya kitu." Hawataangalia we ni comrade. Wataona tu we ni msichana
mwenye umeenda kuna kitu umefanya.
Umeenda kumisbehave, kuna kitu umefanya.
Sasa nataka tena tuingie sasa kwa conversation nyingine, pressure ambayo pengine sisi tunapeana kama marafiki. Wewe umesema kwamba you choose friends who they have more to lose than you do. What happens in a situation yenye mnapatana na nyi wote mnafikiri kwamba tuko level moja?
Alafu kunatokea mwingine, yeye yuko level at least a bit higher, anaweza kuafford. Maybe tuseme kama tumeenda out, tumekula msosi wa shilingi 1,000, si wote macomrade. Huyu anaweza kuafford hata kuorder meals za 3,000, wewe huwezi kuafford. Then now they start discussing you, wanaanza kukuacha nje ya mpango. Kila mtu anasema, "Ah, wajua Marion hata mkimuita
Asante.
Hata ni mzigo.
Marion tu yuweza anaweza tu ananga do, ananga hivi na hivi." So kuficha ile white Marion, do you think it's important to fit in kwenye ile group? Inabidi saa zingine pia useme, "It's okay, nitachukua hata kama ni mkopo kwa simu ama nitachukua mkopo popote pale." Ndio, To level up, because kidogo unasikia vibaya.
Tufikiane.
Mi naona ni sometimes kama unaona itakusaidia hapo mbele, it's good to Fanya, fanya, kwa sababu seme kama uko na rafiki mwenye ako na pesa vizuri, ako na connections, unajua itakusaidia hapo mbele.
Fanya.
Sasa 3K ni nini? Si unaambia tu mzazi tu kiroho safi, mi nataka kuenda kuprint handout ama tuko na school trip. Unaanza kujipanga maybe Tuesday hapo na mnaenda out Friday. Unaanza kudanganya Tuesday anatuma thao, unafikiria uongo ya kesho sasa.
Shule ina update system.
By the time Friday inafika, uko na 3K.
Umechangia. Uko sawa.
Vilivyo.
Unaingia. Brayo?
Okay.
Ah, not Brayo, sorry.
Bridan.
Bridan.
Yeah. Okay, inaweza sema ina depend na maybe unajua kuna venye rafiki yako anaweza kuwa status ya juu sana. Maybe kama ni drinks ana order za 10K na wewe hata 1K ni Ni ngori ku afford.
Ni ngori.
So unaona kuanza kuambia mzazi 10K kila weekend itakuwa ngumu. So but kuna mwenye mko hapo nyi wote. Kuna hii time anakosa, hii time ingine ako nayo, hivyo hivyo, as in nyi wote mko nini. Juu hapo mbele amesema ni ukweli, venye amesema ni ukweli, mnaweza saidiana, but in the same case applies. You never know tomorrow. Hata huyu mwenye ako chini kesho anaweza kuwa bado juu. Yeah. So naweza sema yeah, hivyo.
So you're saying ni important kugauge, ujue kama huyu ni mtu ambaye mimi sometimes I can naweza fikia, sometimes siwezi kufikia.
Yes, ukichoose friends, Ukichoose friends, unajua before mkuwe as in friends wenye mko close kabisa, unafaa kuangalia nitakuwa naumia juu hakuna venye nitakuwa ati wewe ni best yangu na mimi naumianga kila siku. Yeah.
Lazima uweke mchango kidogo.
Lazima tukue sisi wote tuna nini, si wote, hakuna ati kubebana ufala.
Okay.
Yeah.
Haya, tukirudi nataka sasa tujadili pressure za social media, kwamba mimi niko pale klabu ama comrade na maybe nataka hata niwanie kiti fulani pale shule. I want to get into an elective post, ama sijui na model, ama sijui niko kwa journalism club or whatever, and I'm trying, kwa sababu I think sahi campus nyingi ziko mpaka na social media pages zao. So I'm trying to be ranked as someone who is ile PDG, PDG, PDG wa kampo.
PDG.
Is it important for you to just be yourself, ama pia pale unasema wakati mwingine Yes, you, na kutambuliwa, you must fake a bit.
Mtanitambua. Exactly.
Or you're just saying be true to who you are? Kama wewe unajua kwamba mimi kikweli this is not something I can afford, unasema tu ukweli. Ama ukitaka watu sasa wakujue, unasema, "Hey, you must do what you have to do to push the agenda. Agenda must agenda."
It has to agenda.
It must agenda. Kuna kitu kinaitwa status kule campus. Ushai kuona unapita hivi alafu maybe kuna jamaa ambaye yeye ana, that person is even driving, na mko naye chuo kikuu, heshima yake inakuaga gani? Ama dem tu anakuja and that chick parks, hata kama tu ni kagari kadogo, lakini ye anakuja na gari shule, heshima yake ni gani? Tuambiane ukweli.
Of course ako na heshima.
Watu wanamrate.
Lakini siku hizi pia hata kama uko unaendesha hiyo gari ndogo, hiyo heshima kidogo haisaidii.
Inashuka.
It doesn't matter, but ukuja na gari ingine ya kiheshima pia, hapo tutakurank.
Kubwa. Watu watasema, eh. So nyie hata hamtaki kujua hiyo gari huyu mtu ameitoa wapi, ameafford vipi. Do you even consider such things?
Maybe I speak for myself, but I do consider. Yeah.
So you'll ask like, I
Hata kabla tukue friends lazima nitakuuliza ndio nijue, you have to know what you're getting into also.
Yeah. Okay. Ehe.
Breeder.
Hiyo ni utakuwa unarankiwa juu ukiwa na gari, as long as tu uko na gari, wewe uko juu.
Hata kama ni kuhire, bro.
Hata kama ni kuhire, as long as wewe na mabro mna pull up na gari, maybe kwa sherehe, kitu kaa hiyo, ai, uko na rate vibaya sana.
Ai.
Azini mta pick mademole nini pick.
Top player.
Top player.
Top Prime time girls.
Prime time girls.
Wewe ni mnoma.
Wewe ni ule msee.
Wewe ni ule msee.
So would you go to the extent of maybe kuingia kahire?
Vibaya sana. Vibaya sana.
Hiyo bro. That's my man. Hapo uliangusha tu kwa kiti, lakini hapa. Ah. Alafu sasa bro unaweka hewa.
Afu iko na ngoma
Muna pull na maboys.
So you would go to an extent of kusema kwamba afadhali nichukue kahire, lakini for that time heshima idumu.
Actually, Tushafanya hivyo hadi. We have done that with my friends. Mnapiga official safi, mnapiga tai, matrench, mna hire gari kama moja ama mbili, mnaingia, maybe kuna event shule, mnaingia. Ai.
How expensive is that? Really? Ebu, how expensive is that, Breeder?
It's not si expensive. Si mko maybe watu sita. Mko maboys sita.
Ndio.
Yeah, so mna gari, maybe mzazi wa mmoja ako na gari. So mnamwambia tunahitaji tu for like 2 days peke yake.
Tutaweka fuel.
Yeah. Tuta fuel. Yeah. So Saturday na kutoka Friday jioni, Saturday turudishe Sunday jioni.
Saturday, Sunday.
Yeah.
Mame.
Mario, If you saw a guy ambaye ana drive, would you be attracted to the car or to the man?
Mame.
Na si gari ndogo. Let's assume mtu ameenda hata amechukua V8 akaja nayo, alafu anakutaka.
Ah, unaweza nitaka, sikatai, lakini mi I don't date kama sikujui, lazima nitakusorora.
Ah, hii si kudate, you're not dating.
Next week.
Mi nakuongelesha tu, si ati hata niko na interest kando mbali ya hapo.
Nimepula nikafungua dirisha hivi.
Yes, I'm just pitching you like, hey, niaje? Would you go like, hey, huu ni nani? Ama utakuwa like, ah, we jiheshimu?
Hapo hapo kidogo, acha tu niongee ukweli, niko 50-50.
Niseme. Nimefungua tu alafu unasikia harufu, unasikia hewa kwa gari.
Siko sure.
Eh?
Lakini hizo gari ndogo, ah,
Hapo
Ah, si gari ndogo hapo, tumesema ni
aende tu.
Ka V8, mnyama.
mnyama.
Ayo. Lakini sasa kama wacha tu niongee ukweli. Sasa to be honest, kuna wengine wetu hata hizo V8
It's still not something that
yeah, kulingana na vile tumelelewa in this generation nyumbani, let's be honest, ziko, so hata V8 nitakuwa
It's nothing. Utakuwa like, "Huyu ni nani?"
"Oh, sawa tu, asanti kwa kunilike."
But
Ama wanibuyia lunch.
Akwambia "Ingia, nitakubuyia."
Haina noma, nitakula lunch yako, lakini jioni no, missing. Missing.
Hiyo naweza sema hiyo ni yake. Ukienda campus mambo iwaki hivyo.
Watu wanachangamka.
Mambo iwaki hivyo.
Depend ni campus gani.
Hakuna. Hakuna, hakuna.
Depend ni campus.
Campus yoyote.
Hapana.
Campus ni campus yoyote.
Ndio bro.
Ukiwa na gari na utapata
Unaweza afford drinks.
Haya.
Yeah.
Conversation ilikuwa moto sana. We were actually, hiyo kukuwa kuvutana fulani hapa, ambapo Marion amesema yeye hata mtu akimsimamisha na V8 hiyo hababaiki nayo. Breeder anasema things don't work like that in campus.
Ndio.
The babes, top layer hands, hiyo ndo njia moja ya kuwanasa. Hata gari tu ndogo, by the way.
Hata gari, sasa uko na gari na uko campus. Ah, wewe ni mnoma.
You're rated, I swear.
Kwa sababu tutaenda na tutarudi.
Yes. I swear, Marion.
Vitu zinawaki hivyo.
I mean, even I agree.
Okay, maybe kwake haziwaki hivyo, but generally vitu zinawaki
The general
90%.
Yeah, 90%.
populace. Hizo ndo vitu zinatupeleka mbio.
Si 90.
90.
Mi nampinga kwa kwanza kwa uzito vibaya sana. Let's take shule kama tuseme kina Strathmore, USIU. Hao watoto wamezoea hiyo maisha.
Ah, lakini sasa unaona that is a small percentile.
Hakuna.
Yes.
Au ni kama Kenya tunaangalia those are 20%.
Yes.
80% ni walalahoi. Kwa hivyo mi nikitoka ushago na nimeland tu hivi campus, alafu ati jamaa anifungulie
Ndio. Ndio. Ah. Ah.
Utapata hata mademu wengi wajui brand za hizo gari. As long as tu uko na gari ni hivyo.
Hiyo ni ukweli.
Na uko na mzigo hapa, unasikia uko na tumbler. Ni sherehe inaanza nani?
Na tunaendelea.
Eh.
Because I think, okay, so finally, do you think it's important maybe to have standards and personal values ukiwa chuo kikuu?
Lazima ukuwe na standards. Sababu let's be honest, hata kama we ni wa ushago but uko na standards, ranking inapanda. Sababu watajaribu wote, lakini kila mtu atakuwa wanaambiana, ah, Ule ako na heshima zake.
Pale ngumu.
Tutakuita demu wa CU.
Haina uongo.
Kwani kuna shida gani mtu akiwa demu wa CU?
Ah, ama SDA.
Kuna shida gani mtu akiwa demu wa SDA ama CU?
Ah, koza ubambi.
Yeah.
So kubamba ni kupeana.
Ah, ni kujibamba.
Hakuna.
To have fun.
Aya,
Lakini kwani kuna makosa gani kuwa na V8?
Ah, no, hakuna makosa.
Yeah, so akikuapproach, maybe nimekulike ukweli, utajuaje ako genuine akikuapproach?
Most of the time hayuko, lakini.
Hayuko.
But anaweza kuwa.
It's for the weekend.
We, huyo mtu hata maybe ako na magonjwa yake hapo anataka kukubambiza.
Ah, hiyo ndio unafikiria vibaya.
Eh, That's what I'll think.
Unamwekelea.
Ukinisimamisha ati na V8, ati ni aje? Hey, mi nitaanza kufikiria tu vitu mob like guy. Sasa wewe kijana mdogo, ama hii gari ni ya mzazi ama umetoa, yani roho yangu itakuwa na amani, honestly. Honestly speaking.
Sio ndo bait sasa.
Hakuna.
We ndo mnimalize. Unaingia huko.
Unataka kuniua.
Hiyo tu ndo kitu mi inaweza kuwa tu na wasiwasi nayo. Nasema hai Mkamburi, ni Peter Odwar, niko Isinya Kajiado. Alafu anasema anawagotea wageni kwa studio na kuambia kula raha kama bado uko na uhai.
Bata batani.
So that means you, if you can fake, you just fake. Sijui kama huyu iko kwenye mada Kegogi. Ah, nilijua tu hata vile nimeona tu hii leadership Wycliffe Mokua.
Ni ngoma yake.
Ah, ah, sahii si wakati wa ngoma, sahii ni wakati wa CampoChat, please aki. Ngoma hii atege nani anaitwa nani? Asubuhi kesho.
Asubuhi kesho.
Asubuhi kesho ndo atakuwa wanasikiza. Ah, SMS, okay. It's all good. So haujatuambia Bridan, do you think it's important mtu kuwa na standards?
Yeah, okay, ina depend. Juu hapo hivi nimekuambia, unajua huwezi jua intention za mtu. So unaweza kuwa umeweka standard, alafu mtu akuapproach na akona gari na kue iko nini, Ako genuine.
Ikufungie. Ako genuine.
So huwezi jua. So ni vizuri bado as long hata kama uko na standards, we jua what I want. So nikiweza pata mtu ako na V8, kweli kuna makosa? Hakuna makosa.
Hakuna.
Alafu.
Hakuna.
Yeah.
Alafu.
Kwa hivyo enda enda enda.
Bora tu unajijua ni hivyo, as long as utaenda huko ati uanze kutumika vibaya. Yeah, we jijue tu. As long as tu
Do what you have to do to stay ahead of the game.
Exactly.
Aya, time ndio hiyo by the way imeisha. Asanteni sana kwa kuja. This has been a very interesting conversation. Tutawaita tena tuje tupige tena story kibao mbili tatu ndani ya CampoChat. So all the best, na pengine mnaweza kutaka kufuatilia kwenye mitandao.
Naam.
Unapatikana wapi?
Instagram marion.wamboi_.
Okay. Brida?
Yes, Bridan KE, TikTok, IG, X.
Okay.
Yeah.
Asanteni sana kwa kuja and we wish you a lovely weekend ahead.